Rais wa Marekani Donald Trump amekiri kuwa baadhi ya nchi hazijaonyesha hamasa kubwa ya kujiunga na mpango wake wa kuhakikisha usalama wa meli zinazopita katika mlango wa Hormuz wakati mvutano kati ya Iran, Marekani na washirika wake ukiendelea. Akizungumza leo katika tukio la ikulu ya White House, Trump alisema mataifa kadhaa yameonyesha nia ya kushiriki katika mpango huo, lakini mengine yanaonekana kuwa na mashaka. "Nchi nyingi zimeniambia ziko njiani kujiunga, baadhi zina hamasa kubwa sana na baadhi hazina," alisema Trump. Aliongeza kuwa baadhi ya mataifa hayo ni washirika wa muda mrefu wa Marekani, akisisitiza kuwa kulinda njia hiyo ya kimkakati ya usafirishaji wa mafuta kungefaidisha zaidi mataifa mengine kuliko Marekani yenyewe. "Kiwango cha hamasa kinanihusu sana," alisema Trump, huku akizihimiza nchi zingine kujiunga haraka. Hata hivyo, alikiri kuwa huenda nchi moja au mbili zikakataa kushiriki. "Hatutegemei mtu yeyote, sisi ni taifa lenye nguvu zaidi duniani," alisema. Katika mahojiano tofauti na kituo cha PBS, Trump alisema Marekani imejaribu kuepuka kuharibu miundombinu muhimu ya Iran licha ya mashambulizi ya kijeshi. Alisema Marekani ingeweza kwa urahisi kushambulia mitambo ya umeme na miundombinu mingine muhimu, lakini imeamua kujizuia ili kuepuka uharibifu mkubwa wa muda mrefu. "Ningeweza kuharibu mitambo ya umeme ndani ya saa moja, lakini kujenga upya kungechukua miaka mingi," alisema. Trump pia alisema kuwa Marekani iliposhambulia kisiwa cha Kharg haikupiga mabomba ya mafuta. "Kisiwa cha Kharg hakifanyi kazi kwa sasa isipokuwa mabomba ya mafuta ambayo niliyaacha," alisema. Kwa upande mwingine, Iran imedai kuwa mashambulizi ya Marekani na Israel yamesababisha uharibifu mkubwa katika maeneo ya raia ikiwemo nyumba, shule na hospitali. Wakati huo huo, mkuu wa usalama wa Iran Ali Larijani amezitaka nchi za Kiislamu kubainisha wazi msimamo wao katika vita vinavyoendelea. Larijani alisema anasikitishwa na kile alichokiita kukosekana kwa msaada kutoka nchi nyingi za Kiislamu wakati Iran ikishambuliwa. "Mapambano ya sasa ni kati ya Marekani na Israel upande mmoja na Iran ya Kiislamu pamoja na nguvu za upinzani upande mwingine," alisema. "Je, ninyi mko upande gani?" Iran inasisitiza kuwa mashambulizi yake ya makombora na drone yanalenga mali za kijeshi za Marekani katika Mashariki ya Kati, ingawa baadhi ya mashambulizi yameripotiwa kugonga maeneo ya raia kama hoteli na miundombinu ya nishati katika nchi za Ghuba. Larijani alitoa wito kwa umoja wa nchi za Kiislamu akisema Iran haitafuti kutawala eneo hilo. Katika hatua nyingine, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetoa onyo jipya kuwa linaweza kushambulia viwanda na kampuni zinazohusishwa na Marekani katika eneo hilo katika saa zijazo. Katika taarifa iliyochapishwa na shirika la habari la Tasnim, msemaji wa IRGC aliwataka wafanyakazi na wakazi wanaoishi karibu na maeneo hayo kuondoka kwa usalama. "Tunaonya utawala wa Marekani uondoe viwanda vyote vya Marekani katika eneo hili na tunawaomba watu wanaoishi karibu na maeneo hayo kuondoka ili kuepuka madhara," ilisema. Haikufahamika mara moja ni kampuni zipi zitalengwa. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Iran hivi karibuni vilichapisha orodha ya shabaha zinazoweza kulengwa, ikiwemo ofisi za kampuni kubwa za teknolojia kama Amazon, Google, Microsoft na Nvidia katika nchi za Ghuba.